Wanawake kutoka maeneo tofauti humu nchini wakiwemo viongozi wameelezea matumaini yao kuwa sasa kuna nafasi ya mwanamke kuwa naibu wa rais humu nchini. Furaha yao kuhusu kuchaguliwa kwa Martha Karua ikidhihirika wazi kwa maoni ambayo wametoa.
Ambapo sisi kama kina mama, mimi nikiwa mmoja wao, niko na furaha kubwa sana, manake since independence sijaiona, walai sijaiona kitu kai.
Hata sisi tunafurahi, tumetembea Kisii yote kuambia watu wote tumekumbukwa na Baba Raila Amolo Odinga.
Today you've seen a man who keeps his word and who means well for this country in matters development. Giving us a deputy president who is a woman will, like other developed countries, yield further development for this country.
And so the challenge is not just to the women leaders. The challenge is to the women of Kenya to stand up and fight for Raila Amolo Odinga. Wamama wa Kenya jamani, tujitokeze, tujue ya kwamba huyu ndiye rais ambaye atatujali.
Na sasa tukiwa na mama shupavu, Simba Jike, Mheshimiwa Martha Karua, kwa wasifa wake ambao amekuwa nao, mtetezi wa haki za kibinadamu, mtetezi wa kupata usawa wa kijinsia.